Musa, sasa kwa nini tufikie huko jamani?
Wewe unataka tufikie wapi? Unataka tufikie wapi? Alafu sikia, ukistiliwa stilika. Wewe ufanani kabisa kuwa na mimi. Mimi sio type yako, ila nakuhifadhi tu. Wewe mwanamke, angalia ngozi imekuwa kuliko hata mimi. Mimi nina ngozi nyororo kuliko wewe. Wewe mwanamke gani? Tena ungekuwa
Muongo! Muongo, muongo kwa ngozi gani? Ngozi gani wewe kwa nyororo hii?
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
We muongo bwana, uko kaputi. Uongo. Labda niwaambie kitu kimoja hapa. Kuna watu wanaitwa Zanzibar Cosmetics, hawa watu wako Kariakoo. Lakini ukiingia kwenye mitandao ya kijamii na ukasema na wahitaji Zanzibar Cosmetics, Instagram wapo, TikTok wapo, Facebook wapo. Hao watu ni watu wazuri kwa ajili ya tiba ya ngozi yako, kwa ajili ya urembo wako. Hawa watu wanauza sabuni, hawa watu wanauza mafuta, hawa watu wanauza perfume, manukato yote unayojua wewe Zanzibar Cosmetics. Lakini kwa sasa hivi wamekuja na tiba moja ya msingi kweli kweli. Hiyo tiba inang'arisha ngozi, inafanya ngozi inakuwa laini, inafanya ngozi inakuwa na unyevu unyevu. Labda nikwambie hivi, hiyo inaitwa Goddess Glow Oil. Nini? Goddess Glow Oil inamfanya mtu anaonekana mlimbwende kweli kweli. Huyu baba asikongope chochote, si unaelewa? We dada, kitu chokosa ni hiyo Goddess Glow Oil. Ukiipata hiyo tu, we dada unawaka, we mzuri, asikongope chochote, we mzuri. Na wewe sasa ndevu zako kabla shasha chandu, mafuta yapo. Wewe watembelee tu pale Zanzibar Cosmetics, wana kila kitu, wana mafuta haya ndevu, kufanya ndevu ziwake wake, wanakutoa. Na labda nikwambie Goddess Glow Oil inatoa michirizi, inatoa makovu. Kama una makovu na michirizi, Goddess Glow Oil inafanya hivyo vitu. Tunatembelea wapi? Zanzibar Cosmetics. Huyu baba mwongo. Na kitu kingine, mwaka mpya ilana.
wewe, wewe zamani.
My lord, I wonder. Eh?